Hii gari itaanza kurudi nyuma. Zile mahoni zenye utasikia ndo utachanganyikiwa kabisa. You might end up causing a very, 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 very stupid accident. So guys, just want to give you at least 7 things you should not do on an automatic car. Number 1, never move your car from drive to reverse kama gari yako haijasimama completely. Uko tuna maharaka, unakanyaga brake, gari haijatulia, unaitoa kwa drive, unaweka kwa reverse. This is very, very, very wrong. Engine ndo itakuwa inatumika ama transmission ndo itakuwa inatumika kusimamisha hiyo gari, sio brake. So utakuwa unahatarisha maisha ya engine ya hiyo gari yako. So please ensure unakanyaga brake to the fullest. Gari uhakikishe imetulia, imesimama kwanza, ndo urudishe kwa reverse. Ama ilikuwa kwa reverse, gari haijasimama, sasa unataka kwenda mbele, ndo huyu unaingiza drive haraka haraka. No, that's very, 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 very wrong. Utakuwa unafupisha maisha ya hiyo lifespan ya hiyo gari. Number 2, never try to put your car in parking kama gari haijasimama. Wewe uko tu na hizo maharaka zako, uko na hizo maharaka zako, unakanyaga brake, unaona gari tu haijasimama vizuri, ndo huyu umeengage kwa P, umetoka kwa drive umeweka kwa P, gari haijasimama. Parking inakusaidia tu, inasaidia tu gari isiroll kama umeipark, kama umeisimamisha mahali. But parking haitumiki kusimamisha gari. So ensure that umekanyaga gari imetulia kwanza, imesimama, ndio uweke kwa parking, ndio engage handbrake. Usiweke parking kama gari iko inakimbia, hapo utakuwa unahatarisha maisha ya engine. Thing number 3 you should not do on an automatic car. Hii gari, for example uko kwa jam ama traffic congestion, wewe unajipata gari iko kwa drive, unatoa gari kwa drive unaweka neutral ati kwa sababu ndio inipe kazi rahisi. No, that one is very risky because hii gari ikiwa neutral sometimes you might mess up kuicontrol, inaweza kuwa shida. For example, nini iko neutral, so wakati sasa hiyo jamu itakuwa inataka kuanza kutoka, utashtukia umekanyaga mafuta, unakanyaga accelerator, gari inanguruma vibaya. Sasa unajua the moment unakanyaga accelerator gari, mguu obviously unakuwa umetoa kwa brake. Hii gari kama kuna kamlima hivi itaanza kurudi nyuma. Ilinihappenia somewhere. Hii gari itaanza kurudi nyuma. Zile mahoni zenye utasikia ndo utachanganyikiwa kabisa. You might end up causing a very, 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 very stupid accident. So be very much careful. Gari hata kama uko kwa jam, uiweke tu kwa D, kwa drive, then mguu ikuwe kwa foot brake. So that jamu ikinini, toa tu mguu kwa foot brake, endelea. But hii maneno ya kusema ati wacha niweke gari kwa neutral nikanyage brake, my friend, it's very risky. That's another thing you should never try to do on an automatic car. Please try as much as possible reduce hii issue ya mafuta. Low tank inakuonyesha hapa tank ya yellow, warning you mafuta iko chini. When your tank is a bit a half and above, inasaidia gari yako nini, inasaidia fluid circulation kwa transmission inakuwa efficient, so that inafanya machine ina run smooth on your engine. So try as much as, hata kama ni uchumi ni mbaya, sometimes unajaribu hii gari hata isipokuwa full tank, lakini ikuwa at least a half under. Another thing you should not do on an automatic car, though watu wengi huwa wanafanya, sometimes ukiwa kwa mteremko, sometimes unajipata gari unapika free. Please wacha tu gari baki kwa D, because when you let your car be in a free mode ama neutral, hiyo gari kuicontrol sometimes it becomes so difficult control hiyo gari. Number 2, tusidanganywe nowadays. Labda hii magari ya zamani kidogo, ya kitambo kidogo, but magari ya siku hizi, my friend, ukiweka neutral ati ndio usave mafuta, it will not save any fuel. So please achana hizo vitu za free kwa gari automatic. Hii gari ni auto. What's the meaning of automatic? It will automatically detect that I'm down, I'm heading, I'm moving on downhill. Yenyewe itakata tu circulation ya mafuta. So there's no need risk maisha ati umeweka gari free. Free, it won't save any fuel because Sasa ukitoka free sometimes unataka kurudi kwa gear, sometimes unaweza jipata umechanganyikiwa, especially if you are still new in driving, huja gain experience. Please never put your car in a free. Do not let water into your transmission. Try as much as possible ujaribu ureduce hii issue ya maji kwenda kwa engine. Wewe unapata nini, mvua imenyesha, ndo huyu unaingiza tu gari kwa maji. Hiyo kitu jaribu, hiyo kitu if at all it goes into your transmission, it might cost you a lot because itabidi hiyo engine iwekwe chini. Sometimes hata inaweza cause rusting, sometimes ikiingia kwa engine inaweza cause shida kubwa, ifanye iende ifunguliwe yote, which will cost you a lot. So please jaribu as much as possible maji isiende kwa engine. When you are shifting your gear selector from neutral to D, you are changing to D to drive, please usifanye hivyo kama una accelerate gari. Most of the time, always before you change any gear on a gear selector, ensure that you have depressed the brake to the fullest. Umekanyaga brake imefika chini, gari imetulia, ndio uchange kama ni parking to R ndo unini. Umenipata? Because I know most of us tuko na magari automatic, and hiyo tu ndo nimesema for a beginner driver, it's better niwaambie so that isikuje maybe you are a professional driver kama mi nimeajiriwa uharibu gari ya mwenyewe. There are other things I will tell you later, but these are things I've prepared today. So thank you for watching. Hope you have enjoyed this video. Kama umeenjoy, kindly ebu smash hiyo like button, piga hiyo subscribe. Then thank you for watching this video. Si Mungu awabariki.